Pamoja na mambo haya mazuri mengi, ndugu waandishi wa habari, ambayo yanafanywa na serikali, lakini pia serikali ina wajibu pia au imejikita pia katika kuhakikisha kwamba wazawa wanashiriki katika ujenzi wa miundombinu. Tunajua kwamba serikali inatumia fedha nyingi kwa ajili ya kuweka miundombinu hii, lakini serikali na kwa kutambua hilo, serikali pia ina mpango mahususi wa kuhakikisha kwamba wazawa ni sehemu ya ujenzi wa nchi hii na ni sehemu ya ujenzi wa miundombinu ya nchi hii. Na serikali pia inatambua kwamba mchango wa wazawa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya ujenzi ni mdogo, na pia kwa kutambua hilo imeweka hatua mahususi za kuhakikisha kwamba inainua ushiriki wa wazawa. Kati ya kipindi hiki cha miaka 4, katika kila mwaka serikali imetumia takriban shilingi bilioni 383.9 kufanya kazi za matengenezo ya barabara na madaraja. Haya ni matengenezo ambapo imetekeleza jumla ya wastani wa miradi 1036 wastani wa kila mwaka katika miaka hii minne. Na tunashukuru jitihada za serikali kwamba katika kazi hizi za matengenezo 100% ya kazi hizi na 100% pia kwa maana hiyo ya fedha hizi, kazi hizi zimetekelezwa na wazawa. Kwa maana hiyo pia hata fedha hizo zimeingia katika mzunguko kwa kutumia wakandarasi wetu wazawa. Lakini kwa kutambua kwamba mchango wa wazawa katika miradi mikubwa ni mdogo, serikali imeweka jitihada mahususi za kuhakikisha kwamba kazi kubwa za ujenzi wa miundombinu pia inatekelezwa na wazawa. Hatua zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuhakikisha kwamba inatenga 10% ya bajeti ya kila mwaka ya maendeleo kwa ajili ya miradi ya mafunzo kwa vitendo kwa wakandarasi wa ndani. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba inatenga takriban 30% ya bajeti ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa. Lakini pia kutenga 5% ya bajeti ya miradi ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya makundi maalum. Na hatua nyingine zilizochukuliwa kuhakikisha ushiriki wa wazawa katika ujenzi wa nchi yetu unaongezeka ni pamoja na kuhakikisha ushiriki wa wanafunzi na wahitimu katika miradi mbalimbali unaongezeka, ili kwamba mwisho wa siku wale watu wanapopata mafunzo kule katika miradi ile wanashiriki katika ujenzi wa miradi hiyo siku za usoni. Lakini pia na kuendelea kuhakikisha kwamba pamoja na kuwa tumeona kwamba kazi za matengenezo kwa 100% zimefanywa na katika miaka hii minne zimefanywa na wakandarasi wazawa, kuendelea kuhakikisha kwamba kazi hizi za matengenezo zinaendelea kufanywa na wazawa.